Huyo hangu twijimilwa na madomolo.
Kwako na
Kalela nanu
Yani makanisa pye huyo lechora ukweli gagaile.
ni wewe.
Michango do hambo nale.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Eh. Amina.
Mimi jina langu ninaitwa Pendo Juma.
Mhm.
Mimi ni mwinjilisti kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mhm. Mhm.
Watu wa Mungu, niwaambie, mmesema ya kwamba mnamjua Mungu, lakini mmezunguka makanisa mengi, mnakutana na uongo, mnakutana na michango, mnakutana na kila kitu ambacho mnasema ya kwamba nyinyi hamuwezi kabisa kumwabudu tena
Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Mimi siwezi
Mungu.
Kutohogete
kwa sababu
Sikilizeni niwaambie,
wakwelile.
nimezunguka mno kwenye makanisa, lakini yamekuwa ya uongo. Mungu yupo sawa, lakini makanisa haya nimetembea kila kanisa, yaani kila makanisa ni ya uongo.
ninakushukuru kwa kutembea kila makanisa.
Hey.
Na kanisa la kweli naona leo Mungu ametukutanisha na wewe kulipata kanisa la kweli.
Kanisa la kweli,
Kanisa la kweli limejengwa katika msingi. Msingi wenyewe ndiye Yesu Kristo.
kanisa la kweli halipo hapa duniani kwa sababu yamekuwa ya uongo.
Na kanisa la kweli linapatikana unapomjifunza Mungu katika maandiko matakatifu. Unapata amri 10 ambazo aliwaachia wanadamu, na katika amri hizo 10 ipo amri nyingine ya 4 inayosema kwamba ikumbuke siku ya Sabato ufanyeje? Uitakase. Sasa tunatakiwa kumwabudu Mungu katika Sabato takatifu ambayo ni siku aliyoitenga akaitakasa kwa ajili ya wanadamu kumwabudu yeye.
Kweli kabisa.
Bebe, tujake tukabonje.
Tujake tulete itiwa.
Sikilizeni wapendwa, kwenda kubonja sawa, mtaenda, lakini sikilizeni kwanza habari njema za Mungu ya kwamba mmezunguka makanisa yote.
Ehe. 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 Ehe.
Ninawashukuru. Katika Biblia Kutoka 20 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 17.
Mhm.
Ukisoma ule mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mhm. Mhm.
Siku sita hizo fanya kazi zako na mambo mengine ambayo unastahili kuyafanya katika Bwana.
Mhm.
Ndio.
Alafu katika siku ya Sabato ni pumziko takatifu ambalo Mungu anahitaji watu wake wote aliowaumba akawaweka katika dunia hii wakamwabudu yeye katika Sabato takatifu ambayo aliianzisha yeye mwenyewe.
Ni kweli kabisa dada.
Kabisa kabisa kabisa. Ninachokuambia ni kweli kabisa.
Eti mwenzangu, unaacha kunywa pombe kabisa, unaingia kwenye
Tohonele shina tosunyaga naleke gete madomora manonu geke.
Sikiliza mpendwa, huko tuliko kuweko tulitoka baada ya kutambua ya kwamba yupo Mungu anayestahili kuabudiwa.
kanisa gani la ukweli?
Hatupasi kuabudu vitu vingine, pombe nini hamna.
Ale michango yakatonogije. Yatonogije amakanisa yaliteonela ukweli.
Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, hiyo ni kazi ya Mungu, maana vitu vyote tunavyopewa katika ulimwengu huu tumepewa na Mungu.
Ile loleja michango tuhu. To. Mhm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa michango, michango hiyo Mungu ametupatia, anatupatia pumzi ya uhai, anatupatia uwezo wa kufanya kazi,
Ehe. Ehe. Ayo. Ehe.
Hayo ni kweli, lakini
anatupatia chakula, anatupatia kila namna.
Ehe.
Kwa hiyo anavyotupatia na sisi tunarudisha shukrani.
Aliyo lolo.
Shukrani ndio pamoja na kutoa michango makanisani.
Oko waro 500 tona shihumbi tuhu twang'wa warwa.
Mpendwa, sikiliza mpendwa,
Lero ko makanisa geke kuyibiwa tuhu.
nikwambie mpendwa, unaweza ukajifupisha maisha yako kwa sababu ya kupenda maugoro, kupenda mapombe.
Michango mitare mitare. Ye bako. Ehe.
Mungu hapendi.
He ah.
Ninawasia kwamba tukimwamini huyu Yesu ambaye ndiye msingi wa kanisa la kweli, tutaupata uzima wa milele na mioyo yetu itakuwa na amani, tutakuwa na furaha.
Ehe. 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 Ango mwichane tukasalilage lulu tunzunye useba.
wankana twasali.
Twasunyaga mwijirisiti lulu.
Basi mbarikiwe wapendwa, mbarikiwe sana wapendwa, mbarikiwe sana na Bwana awatie nguvu.
Mimi nimekubali. Ubarikiwe na wewe pia.
Amina.
Ngoja niwape na zawadi wapendwa.
Asante kabisa, asante.
Amina.
Ngoja niwape na zawadi
Barikiwe
Ubarikiwe,
wapendwa.
mtumishi.
ubarikiwe kabisa, ubarikiwe.
Muendelee kusoma, muendelee kusoma.
Tumepata na
Karibuni siku ya Sabato.
asante.
Mwenzangu, turudi.